Mchuzi mtupu. Bila milioni 100, bila what the, hivyo vitu mimi vinanikera. Wewe milioni 500 unaijua mama? Mwambie atasubiri sana, hakuna mbwa yote ambaye atakuja kuhangaika naye. Wewe ngoja nikwambie mfano mdogo tu. Wewe unaweza ukatoa hiyo milioni 500 kwenda eti kuoa demu. Of course mwanamke kuvaa kigodoro sio dhambi.
Sio dhambi.
Sio dhambi wala sio ushamba. Kuvaa kigodoro ni kama tu ni urembo kama unavyofanya, unavyopaka makeup. Of course hivi hatuko hivi, lakini tunaweka makeup kwa sababu ya urembo, hereni, nakshinash, lipstick. So hata kuvaa kigodoro, mimi nawashauri wanawake, kama unahisi shape yako iko kama ubao, tafuta kigodoro, tafuta amira, paka kama unataka ujisikie na wewe uko katika watu wenye umbo. Wanawake na tunaweza tukamkubali mwanaume akiwa na mwanamke, akiwa na mwanamke wake au mke wake. Hizo wanawake hatunaga shida. Ah, it's okay, nitakuwa side chick, it's fine. As long as unanihudumia, it's fine. Lakini nikaja like mtu anakutongoza, na boyfriend, mna shida, mimi nitakuwa side man.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, time nyingine ya cheche ya Jicho la Uswazi kwa mara nyingine tena, lakini mara ya kwanza kwa mwaka 2021 kukutana na dada yetu Pili Kitimtim. Mara ya mwisho tumezungumza naye ilikuwa mwaka 2020. Kuna mengi sana ambayo tuliyazungumza, lakini leo kuna mengi zaidi ambayo na imani tutakwenda kuyazungumza. Sister Pili, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Kabisa kabisa.
Kazi zinaendelea, masafari ya nje ya Tanzania yakaendelea. Kwanza hongera.
Asante, asante sana. Hivi mtu akiwa anasafiri nje anahitaji hongera?
Hongera kwa kazi zinaendelea, lakini pia mambo mengine
Kwa kazi ndio tunajitahidi sana kufanya kazi, na sasa hivi tumepewa fursa wanawake, kwa hiyo ni muda wa kufanya kazi zaidi. Hata kama kipindi kile hatujapewa fursa za wanawake kwenye ngazi za juu, ni vizuri mwanamke akajituma. So mimi naamini katika hicho.
Safari yako ya Dubai ilikuwa ya nini? Yaani ulienda kikazi au ilikuwa tu time tu fulani uliamua kubadilisha upepo?
Ya mwaka jana mwezi wa 12 ilikuwa just kuenjoy, baada ya kazi kuenjoy. Mwaka huu mwezi wa 4 ilikuwa for my birthday. Birthday yangu ni April 26, so nilienda kwa ajili ya birthday. Yes.
Kuna story ambazo nakutana nazo kwa kwamba bwana kuna sponsor yupo kule, Pili ina kule kuna sponsor.
Yaani hilo ndo tatizo la wabongo, sio sponsor jamani, jamani. Of course sikuenda mwenyewe, nilienda na boyfriend. So sioni kama kuna shida mtu kusafiri na boyfriend wake, si sio dhambi. Lakini mambo ya sponsor, sijui kuna jibaba lina show sijui nini, ni mtu tu nilienda na mambo yangu basi nimerudi. Yeah.
Sawa, kuna vingi ambavyo natamani leo tuvizungumze na nivijue kwamba vipo na vinaenda vinaje kwa upande wako. Kigodoro kilipotea bwana, napata wapi kigodoro kingine cha kuvaa? Ulitaka kuvaa vigodoro au bado?
Vigodoro nimeacha kwa sababu unajua kipindi kile ninavyoingia, yani nilikuwa mwembamba sana. Kwa hiyo nikasema hapa hebu nitafute kigodoro. And of course mwanamke kuvaa kigodoro sio dhambi.
Sio dhambi.
Sio dhambi wala sio ushamba. Kuvaa kigodoro ni kama tu ni urembo kama unavyofanya, unavyopaka makeup. Of course hivi hatuko hivi, lakini tunaweka makeup kwa sababu ya urembo, hereni, nakshinash, lipstick. So hata kuvaa kigodoro, mimi nawashauri wanawake, kama unahisi shape yako iko kama ubao, tafuta kigodoro, tafuta amira, paka kama unataka ujisikie na wewe uko katika watu wenye umbo. Kwa hiyo mimi kigodoro nimeacha kwa sababu nilianza kuingia gym, nikatafuta shape. Ila kwa ambao hawana, wako kama wameanguka bafuni, vaeni.
Kigodoro Ila mwanamke kutumia ile mkorogo mpaka ngozi inaonekana kabisa kwamba huyu ngozi yake kama kombati ya jeshi.
Wavae.
Sawa.
Ajichubue. Sasa kama wanaume zake labda wanataka mwanamke mweupe na yeye ni mweusi, afanye nini? Ajiue? Na wakati kuna mikorogo huko Mbagala mpaka shilingi 5,000, ajikoboe. As long as hicho ndo kitu ambacho kinamfanya awe happy na anapenda, ajikoboe tu ndugu yangu. Maisha yenyewe haya mwaka 2021, wajikoboe.
Mkorogo unatumia?
Nilikuwa natumia mwanzoni kwa sababu tokea nimetoka Kilimanjaro na basi la saa 7 jua la utosi kidogo nilikuwa mweusi, ni mweupe lakini nikaa nimefifia, nikaa kama nimepigwa na jini. So nikaji piga piga. Yeah, mimi ni mkweli na wala sisikii aibu kwa sababu nimejikoboa kidogo kidogo tu.
Sawa.
Bwana, uliniambia safari yako ya Dubai ulienda pamoja na boyfriend wako. Unajua kwenye mahusiano hapa bwana kuna mastori na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Hivi ni kitu gani ambacho ushawahi kukifanyiwa au tuseme kufanyiwa na boyfriend wako na ukaona kabisa huyu boyfriend kwa hicho kitu ni mwanaume fulani hivi wa tofauti, yani uliona so amazing, yani ulimuona mtu fulani wa tofauti kwa hicho kitu ambacho alikufanyia, ni kitu gani?
Vingi tu. Kwanza yeye kukubali tu kuwa na mimi. Hilo ni jambo namba moja, kwa sababu mimi na mambo mengi. Kwa hiyo yeye tu ile kuridhia kuwa na mimi kwenye mahusiano, ndugu yangu, hilo jambo la heri. Maana kuna wanawake wengine ni wazuri, wana mashepu yao, hapati mwanaume akakaa naye hata mwezi, hata miezi mitatu. Mimi sijui tuna mwaka wangapi. Hilo hilo tu, yani hilo tu ndo langu ambalo najivunia.
Okay.
Au mwingine mambo ya kawaida, hayo mambo mengine sijui hayo surprise, safari, hivyo vitu vya kawaida sana ambavyo vinaweza viwepo na visiwepo. Mimi huwa sivicount. Lakini ile tu tayari yake wa kuishi na mimi, kukubali Pili mimi kuwa mwanamke wake. Baba kajikaza. Anahitaji tuzo.
Experience yako ya mahusiano, yani licha ya mwanaume ambaye uko naye sasa hivi, labda watu tu ambao ushawahi kukutana nao, ukadate nao, hujadate naye, labda alikutongoza, lakini kuna kitu ulikutana nacho alafu ukachukulia, ukaona kabisa kwamba mbona wanaume watu wa hovyo, yani kuna kitu kilitokea alafu ikakufanya kama umdharau mwanaume. Ni kitu gani ambacho kilishawahi kukutokea kwa mwanaume ambaye aidha alikutaka au ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mwanzoni mimi nilikuwaga najua kwamba sisi wanawake ndo tunaweza tukamkubali mwanaume akiwa na mwanamke, akiwa na mwanamke wake au mke wake. Hizo wanawake hatunaga shida. It's okay, nitakuwa side chick, it's fine. As long as unanihudumia, it's fine. Lakini nikaja like mtu anakutongoza, na boyfriend, mna shida, mimi nitakuwa side man. Nika kumbe kuna wanaume wana utayari wa kuwa mwanaume wa kando, na hana shida. Nilicheka, it was weird kwa sababu sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Mwanaume akaniambia straight kwamba ni sawa na mwanaume wako, mimi nitakuwa kama mwanaume kako kapembeni, yani it's fine. Nilicheka sana.
Nakubali tu.
Yeah, ni sawa. Kwa hiyo nikaja kumbe kuna mambo ya side man. Mimi nilikuwa tunajua tu kuna mambo ya side chick. Yes.
Side man pia.
Kuna ma side man, kuna wanaume jamani da. Yuko tayari awe mwanaume wa kando. Yaani wewe kuwa na mahusiano, atakupeleka mpaka kwa boyfriend, yeye ana shida ila mradi yupo. Yaani yeye ana raha hivyo tu. Wapo.
Ni mwanaume aina gani hata aje vipi huwezi ukamkubalia kuwa naye katika mahusiano? Yaani ukishaona tu vitu fulani kwake wewe mwanaume, aisee, hawezi kabisa kusogea kwako.
Wanaume wanaojisifia. Wanaume hata kama umepewa pesa basi tulia, wenye pesa hawasemi mimi sijui naichi naichi. Yani hatutaongea hata mara mbili. Hatuwezi tukaongea tukaelewana. Kwa mwanaume tu anayejisifu. Kama una pesa za kwako, sasa hivi wanawake wako busy nao wanatafuta pesa zao hata kama ni shilingi 1000. Kwa mwanaume ambaye anajisikia, anajisifu kwamba yeye ana pesa, huyo hatuwezi tukakaa room moja. Hicho tu. Mwingine amna. Mimi mwanaume yoyote tu, kwa sababu kama nimeanza mahusiano huko muda tokea Kariakoo inaitwa Mzizima, na alikuwa hana hata 100 mpaka sasa hivi ana 100. Kwa hiyo kuhusu masuala ya pesa mimi I'm not into that.
Sawa, ni vitu gani ambavyo vinakufanya uwe proud kuwa na urafiki wa karibu sana na Juma Lokole?
I'm so proud kwa sababu Juma Lokole sio mnafiki. Sio mnafiki kwangu mimi, hajawahi.
Sio mnafiki.
Anaweza akawa mbea. Anapeleka taarifa bila kuambiwa baba peleka. Hivyo hiyo ni uka wake, lakini sio mnafiki. Kama akikupenda yuko real. Juma Lokole yuko very real. Kama amekupenda atakuonyesha. Kama hakupendi pia atakuonyesha kwamba hapana. Hapana. Kwa mimi ni mtu ambaye amenisupport tokea huko, yani na struggle na kitimtimu, akanisupport, akawa ananipost, akanisifia kwa kazi ninayofanya, nikizingua ananiambia hapa mwali hapa. Kwa mimi hicho najivunia kuwa karibu yake kwa sababu ni mtu sio mnafiki. Nikifanya vizuri ananipa pongezi zangu, nikizingua pia ananichana. Yeah, tena vizuri tu.
Juma Lokole.
Sana tu. Kwa hiyo sio mnafiki. Yaani kwangu mimi sio mnafiki. Ni mbea sawa ila sio mnafiki. And I really love him. Yuko so real. Yeah.
Sawa. Unakuwa na watu labda wa karibu sana ambao wanakuwa ni marafiki zako wa kiume.
Lakini pia una mahusiano ambayo upo nayo, awe ni rafiki yako awe ni mtu ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Ni kitu gani cha thamani cha kuvaa mwilini ambacho ulishawahi kukipokea kutoka kwa mwanaume, awe rafiki yako ila awe mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu kitu cha thamani ambacho nilikipokea ni penzi.
Kitu cha kuvaa mwilini.
Hujasema baba yangu, umesema cha thamani.
Nakwambia
Umesema cha thamani. Cha thamani ni penzi.
ni cha kuvaa mwilini.
Vitu vingi sana. Vingi sana. Vingi sana, accessories, sijui simu, vitu vingi sana vya thamani. Yes.
Sasa au simu kwa mara ya mwisho alikupa labda ya thamani gani?
Zilivyotoka tu zile macho manne Pro Max, yani ile twa hii hapa. Siku mbili tu zimetua nayo. Yes, yeah.
Mtu ambaye ni rafiki yako.
Lakini mimi hicho siwezi nikakicount ni kitu cha thamani kiivo, sio kitu cha thamani kwa sababu zilivyotoka sijui zilikuwa milioni 4, sio thamani.
Madogo.
Sio thamani. Mimi tu cha thamani kwa kweli, cha kuvaa ni vingi amefanya, ila cha thamani top top penzi.
Rafiki.
Cha thamani cha kuvaa pia siwezi nikavi count, ila napenda marafiki zangu wanavonichana, wanavoniambiaga ukweli kabisa. Ikizingua big time mtu anakuambia kikikiki mpaka unasema kwani huyu ni mama yangu mbwa huyu, lakini they are so real, wananiambia, wananishauri. Napenda kuwa na marafiki wa kiume pia. Pia kwenye career yangu kuna wanaume baadhi ambao wananisupport kuendelea kunijenga, kwa sababu siwezi nikasema kwamba mimi ndo best comedian, although I'm a queen of comedy, I am best, lakini siwezi nikasema ndo ile hivyo. Still bado nahitaji watu wanisaidie. Yeah.
Sawa, ni vitu gani huwa huvipendi kwa watu maarufu wa kike? Yaani vinakukata sana yani ukiviona.
Ile tu kujishaua kwamba I have this, I've done this, sijui na nini, kumbe hamna, uchuzi mtupu. Hicho tu. Mimi I love tuwe real. Naona eh? Mimi Pili kama sina gari nitapanda toyo, mtaniua eh? Mtaniua, nitakwea bajaji, kama ni daladala nitapanda. Lakini ile baadhi ya wanawake na magari 7 sijui msanii ushuzi mtupu, unamkuta kwenye bodaboda kavaa element yuko hivi. Be real. Ni maisha. Kwa nini ujikakamue? Hicho tu.
Hapo hapo nimekumbuka bwana, kuna wale wanasema mimi mwanaume atakaye kuja kwangu bila milioni 500, bila bilioni 1. Nadhani mshakutana nao.
Jamani ya mimi sijui, mimi napenda tu kumind my own business. Lakini mtu uko busy bila milioni 1, bila what the, hivyo vitu mimi vinanikera. Wewe milioni 500 unaijua mama, dada, unaijua hiyo hela? Ulishawahi kushika? And I think watu wanaosema hivyo ni kwa sababu hizo hela labda hajawahi kuzishika. Na namwambia atasubiri sana, hakuna mbwa yote ambaye atakuja kuhangaika naye. Wewe ngoja nikwambie mfano mdogo tu. Wewe unaweza ukatoa hiyo milioni 500 kwenda eti kuoa demu. Ni bado ana usichana wake? Eh?
Bana.
Hana. Wewe unatoa hiyo milioni 500 ya nini? Kipi kipi?
Hapo sasa.
Kipi kipya?
Sasa
Kipi kipya ambacho mwana
tuwaulize.
kipi kipya? Mtu hauna uhusiano wako, ushabangaika na dunia mpaka shetani ameamua kukaa pembeni, amekuachia mji, bado tena umekaa mimi milioni 500 for what? Grow up.
Sister Pili, sikuchoshe sana bwana, tumalizie. Uliposti Instagram ukasema kwamba natafuta producer mkali sana Bongo atakayejua kipaji changu kingine hiki cha kuimba. Hivi ushampata?
Nimeweka hisia, hichi ni kipochi changu cha kuweka hisia.
Si.
Nikiwa na hisia emotion naziweka huko kwenye pochi. Ma producer wamenikataa, wamesema nina sauti kama radi.
Bora uendelee tu kutuchekesha.
Bora tu niendelee kuropoka huko kwenye kitimtimu, lakini kwa sauti uongo.
Ulijiona kabisa ukaona kabisa una kitu kwenye upande wa muziki.
Of course nilikuwa nafikiria jamani, nimekaa tu hapa kwenye kuproduce kwenye mambo ya kitimtimu, kwani siwezi nikafanya something different? Sasa basi niimbe, mbona kuna wakina Shilole waliigiza jamani wakaimba, why me? Lakini kila nikijaribu kunyanyua sauti inaishia hapa. Kwa hiyo kwa kweli maproducer wamenitenga, wamesema kwa bado. Kuna producer mmoja anaitwa nani yule? Yogo.
Yogo akaniambia njoo, lakini naogopa kwa sababu hamna kazi tutakao tunafanya, sauti yako ni mbaya.
Kuchana.
Sauti yako ni mbaya. Basi akanikatisha tamaa sikuendelea. Yeah.
Sasa tujue kama hawa maproducer walikuwa sahihi au wana mikazo yao tu waliokukazia. Wananchi nao huwa ni majaji bwana. Tuwape kidogo tujue kwamba kweli dada Pili wamemkazia tu au kweli hamna kitu.
Hapo sasa kwenye nyimbo, labda nyimbo za nje sana sana, nadhani watu wote wanaijua zile Soleda.
Nje za twende tu.
If you only could see the tears in the world you left, bro.
Twende kidogo line mbili tatu.
In the world you left behind, if you only could sijui nini, Soleda, Soleda, it's keeping for the lonely. Tuishie tu hapo ndugu yangu.
Sie tu hapo. Wao wenyewe watatoa komenti zao na majibu yao, mimi simo.
Ila nitaweza tu kama mbuyu ulianza kama mchicha, mimi nani? Nitafika tu.
Sawa bana, Pili, mimi nakushukuru kwa time yako, lakini movement zinaendelea, plani na mipango mingine mingine tofauti na tunavyoendelea kufanya sasa hivi.
Plani zinaendelea vizuri sasa hivi nimefocus more of wanawake zaidi kwa sababu tumepewa kibali kidogo cha kuwa hapa tulipo. So kuna project nyingi ambazo nasaidia wanawake. Hata leo tuna event ya mwanamke makini, kujaribu jinsi gani tunafanya wanawake wawe pamoja, tufanye kazi pamoja, tukutane pamoja, kufanya mawazo ya wanawake kwenye utekelezaji, kwa sababu wanawake wengi wana ndoto, wanawake wengi kuna vitu wanafikiria, lakini tatizo liko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kudiscuss na kuona tunawasaidiaje wanawake kwenye namna moja au nyingine. More things are coming. Kitimtim kinaendelea kama unavyojua, it's a best show right now. Najisikia faraja kuwa producer wa kipindi hichi, lakini pia nina kipindi kingine ambacho kitadili na wanawake. Hiyo nitakuwa busy natoa ajira kwa wanawake wenye vipaji haswa haswa kwenye comedy. Yes.
Sawa, wajisogeze tu kule DM.
Wajisogeze tu, lakini usije kwamba wewe una maumbile yako ni mazuri ukajua nitakuchukua. Nachukua mtu mwenye kipaji tu. Wajisogeze tu. Yes, na nitatangaza rasmi. Yeah.
Kwa rasmi.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Thank you.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.